Naam.
Habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Kwema, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani huko?
Namshukuru Mungu wazima.
Mhm.
Nashukuru Mungu nimekutana na wewe hapa. Maana nilikuwa naelekea huko, nikasema nikitoka huko nipitie nyumbani hapa. Maana nilikuwa nina shida na wewe kidogo.
Okay.
Samahani.
Ndio, bila samahani.
Hivi nilikuwa nauliza mwanaume sahihi ni yupi au mwanaume wa kweli ni yupi?
Mwanaume sahihi ni mwanaume ambaye inategemeana na mwanamke jinsi alivyo. Ndio maana hata maandiko yanasema, maandiko matakatifu, mwanamke huvunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Maana yake unavyojilinda na kujitunza na kujiheshimu na kujiwekea misimamo, ndivyo unakutana na mwanaume vile vile ambaye anajilinda, anajitunza, anajiheshimu na anajiwekea misimamo. Tunaelewana vizuri hapo?
Ndio.
Ehe, pointi ni hiyo. Mwanaume wa kweli unampata, ila kama wewe uko hovyo hovyo, huwezi ukampata mwanaume wa kweli abadan. Hata wewe kwako imekupitia hivyo, lazima utakutana na changamoto kwenye maisha yako, au unakutana na changamoto kwa wakati huu kwa sababu hiyo. Unajua umeshazalishwa watoto wawili, kila mtoto na baba yake. Just imagine, utu wako uko wapi? Utu unabaki kwa mwanaume mmoja pekee. Tunaelewa vizuri?
Nakupata.
Manake huyu atatambua mwili wako, huyu atatambua mwili wako, utaona mwili wako kama vile mpira. Kumbe mwili wa mwanadamu ni stara na ni utu. Kwa unavyoonyesha kila mtu, unapoteza sifa yako, unapoteza uzuri wako. Sasa hapo wewe ushapoteza. Kwa kitu ambacho kinahitajika ni kuweza kukubali matokeo. Na kukubali matokeo, kwa sababu bado unaendelea kuishi duniani, ni lazima uriski au sacrifice, ujitoe sadaka, kukubali kuumia kwa ajili ya kurudisha heshima yako na utu wako na ubora wako wa siku zote katika maisha yako. Kwa wakati huu inabidi ujitunze sana, ujiheshimu sana, ujistiri, ustarabiki, ili kuja kumpata mwanaume aliye sahihi, kwa sababu utu wa utu wako ushaupoteza hapo nyuma. Tunaelewana vizuri?
Elewa.
Mabinti wengi wanajidanganya, wapo shuleni wanakaa kaa, wanafikisha miaka 17, wamesha balehe 18, basi anajiona yeye mjanja sana, anakuwa anarukaruka anarukaruka na kuruka. Ukifikisha miaka 35 40, ushapoteza kila kitu. Kichwa chako kishakuwa kimeshachanganyikiwa, manake huna fedha, huna kitu chochote, mwisho wa siku unaangukia kwenye maradhi. Tunaelewana? Basi kuwa makini, swali zuri kwako kwa sababu linakuhusu pia. Mimi nimependa hicho kitu.
Sawa baba, nashukuru.
Asante, nakutakia safari njema.
Haya, sawa. Salimia nyumbani.
Asante. Marhaba.